Treni ikiwa inawaka inaanza, yaani unasikia kacha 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 mpaka inaenda moja kwa moja. Tunaanza chini kabisa ili upate msingi, alafu tutaingia kwenye maombi yasiyo na kifani na mambo yataanza kutokea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba kuwekeza sana kwenye mafundisho haya ambayo yameanza kuanzia asubuhi. Wekeza sana na fuatilia, andika, maana yote yanayofundishwa yatabadilika kuwa maombi. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Dr. Mashauri ameweka msingi mzuri sana wa kule tunakoenda, na kile alichokizungumza ni maombi, ni vitu vya kuombea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo andika, alafu tutakuwa na muda mzuri wa kuomba. Sasa nisikilize vizuri, kuna wachungaji na maaskofu, nikiinua macho na waona wamekaa nyuma kule. Kwa sasa tutakapokuwa tumerudi kipindi kinachofuata, hivi viti vya mbele kabisa vya kwanza hapo nyuma ya hii meza tutaviacha wazi, ili wale maaskofu na wachungaji watakuwa wanawekwa mbele huku kabisa. Bwana asifiwe. Lakini vile vile watu wa mapokezi mjitahidi, ukishaelewa ni askofu au mchungaji, wewe mlete moja kwa moja mbele huku. Kuna watu wengine wataachia viti taratibu tu pasipo shurutisho. Bwana asifiwe. Na nimshukuru Mungu, watu wengi sana, lakini kipindi cha jioni tutatambuana. Kwa sasa hivi tuko nyuma ya muda, mniruhusu nilete neno la Bwana. Amina. Bwana asifiwe. Mniruhusu nilete neno la Bwana kwako, na Mungu wetu ni mwaminifu sana, atatenda kwa ajili ya utukufu wake. Bwana asifiwe. Una amani jamani? Una amani jamani? Amina, amina. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki tena kwa mchana wa leo. Asante kwa ajili ya tafasiri kubwa na pana uliyotupatia juu ya mema, mifano ya mema, maeneo ya kuomba mema na namna ya kupata mema ambayo umeachilia kwetu. Ninakubariki Bwana, ninakutukuza Bwana. Asante kwa namna ulivyomtumia mtumishi wako. Asante kwa namna unavyokwenda kutubariki na kutuinua kwa siku ya leo. Ninakupa sifa na utukufu. Asante kwa mioyo iliyounganishwa na madhabahu hii. Asante kwa sababu tutapokea zaidi ya yale tuyawazayo na tuyaombayo. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Ehe. Tunakwenda kujifunza somo. Sina somo tofauti na somo ambalo Dr. Mashauri amelifundisha, lakini ninaliongeza kubwa sana kwenye somo alilolifundisha. Kwa hiyo kama unaandika, na mimi nitatembea na somo hilo hilo, lakini mimi nimeliita msimu wa kupokea mema kutoka kwa Bwana. Msimu wa kupokea mema kutoka kwa Bwana. Na katika eneo hilo hilo nataka tukuaminishe kwenye kongamano hili, na nataka tukupe mbinu zitakazosababisha mema yaliyo ya Mungu yaachiliwe kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na turudi tena kwenye kitabu kile kile cha Ayubu 22 mstari wa 21 na wa 22. Turudi pale, alafu nitaanza kukufundisha. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 alafu mstari wa 21 na mstari wa 22. Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na Ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Sasa huko kwingine nitaendelea. Ule mstari wa 22 ni wa muhimu sana, maana ulishaanza kufunua namna fulani, lakini sasa kwenda huko nitakufundisha siku zinazofuata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unaandika, tuanze taratibu. Mema yote unayoyataka kutoka kwa Mungu yameunganishwa na kumjua Mungu. Umeipata hiyo pointi vizuri? Mema yote tuliyohubiriwa na Dr. Mashauri kipindi kilichotoka, na ameongea vizuri sana sana kuliko unavyofikiria, na ametoa upana wa mema, na ametoa fasiri za mema, na ametoa mifano ya mema, lakini kwa mujibu wa kitabu cha Ayubu anaunganisha kupata mema na kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nasoma mstari, mimi nilipata ufunuo wa ajabu sana, nikaelewa. Na ndio maana ukisoma kwenye mstari inaanza na neno mjue sana, alafu inaleta matokeo, inasema ndipo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ile ndipo haitakamilika kama haujaanza na kumjua Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pamoja na kuelewa sana maeneo ya mema tunayotakiwa kuyajua, yanaweza yasitokee, yanaweza yasidhihirike, na yanaweza yasionekane kwako kama utakosa kigezo cha kumjua Mungu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na nimependa namna ambavyo mtumishi wa Bwana ameifundisha, akasema hivi kwamba neno sana linaonyesha kiwango cha kumjua nani? Mungu, extent, kiwango. Na ninatolea mfano, nasema unaweza ukasema ninamjua Mungu, lakini kwa kiwango gani? Kwa hiyo pointi yangu ya pili ni kwamba kiwango cha kumjua Mungu kitaamua kiwango cha mema utakayo yapokea. Mnanipata vizuri hapo? Twende taratibu, tunataka tujenge kwanza msingi kabla hatujakuzamisha kwenye maombi, ili tukianza kuomba uelewe ni kwa nini Biblia imenena mema mengi sana, Biblia imenena mazuri mengi sana, lakini hayatokei kwako. Hapo ndo nataka tufike hapo, la sivyo utapata shida sana na wokovu ulionao, utapata shida sana na Mungu uliye naye, kwa sababu ukisoma kwenye Biblia kuna mema ya kutosha. Tukianza kuhubiriana mema ni mengi sana, lakini kwa nini hatuyapati? Lazima uelewe mema yameunganishwa na kumjua Mungu, lakini sio kumjua Mungu tu kikawaida. Vile vile kuna kigezo cha kiwango. Ndio maana mwandishi hakusema mjue Mungu, akasema mjue sana. Ile neno sana inamaanisha ni kiwango cha juu kisicho na kipimo, kisicho na maelezo na kisichofikirika. Na ukifika hapo, yote mema unayoyataka yanageuka kuwa haki yako, sio maombi tena. Parabasandaraga. Unanipata vizuri hapo? Unanipata vizuri hapo? Na ndio maana tulipoanza asubuhi tukasema shida sio Mungu, shida ni kiwango, shida ni level unayotembelea. Ndio maana kuna vitu ambavyo ulitakiwa uamke asubuhi vipate kwenye maisha yako, ambavyo havihitaji kufunga, havihitaji kuomba sana, ni haki zako za kiroho, hauvipati. Kwa nini? Kwa sababu ya kiwango cha kumjua Mungu. Kwa hiyo kiwango chako cha kumjua Mungu kitaamua kiwango chako cha mema utakayoyapokea kutoka kwa Mungu. Ukimjua Mungu kidogo utapokea kidogo, ukimjua Mungu sana utapokea sana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ninakuombea neema ya kumjua Mungu sana kwenye kongamano hili, na ukimjua Mungu sana Watatenda mambo makuu. Karaba, piga kelele, sema amina. Wamjuao Bwana ni hodari, wanatenda mambo makuu. Kokote watakakofika dunia itajua, kokote watakakopita nchi itajua ya kwamba wale walioupindua ulimwengu wamefika na hapa, waliolibeba jina la Bwana wamefika na hapa. Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Mnanielewa vizuri? Na ukiona mvua inanyesha, hayo nayo ni mema, sema amina. Na yanathibitisha kwamba hili ni kongamano la mema, sema amina. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo unaweza ukafika hatua ukapata shida sana na Mungu. Unaweza ukafika hatua ukagombana na Biblia hii na ukaacha kuisoma, kwa sababu Biblia imejaa mapochopocho. Inasema utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa maporini, utabarikiwa kokote. Anasema na baraka hizi zitakujilia na kukufuata, maanake zitakuja juu yako zenyewe. Lakini kwa nini zije? Lazima kuna vigezo, kuna masharti, kuna kanuni za kiroho. Umetembea katika hizo, ukishaolea kwenye hizo, mema yanakujilia. Umekaa kwenye TV yako, mema yanashuka. Ulikuwa umekaa unatafakari, mema yanashuka. Hiyo ndo kanuni ya kiroho. Hatukimbizani na baraka, baraka zinatukimbilia. Ramasakakapa, sio kama umenielewa. Unachotakiwa tafuta vigezo, tafuta vigezo ambavyo vitafanya mbingu ziwaze kwa ajili ya kesho yako, mbingu zipange kwa ajili ya kesho yako, mbingu zifikiri kwa ajili ya kesho yako, sio wewe. Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Jamani, unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Nataka twende sawa hapo vizuri kabisa, ili tuipate hii package vizuri. Amen. Sasa nisikilize vizuri. Nataka nikupe kwanza pointi, alafu narudi kusoma maandiko. Amen. Maana kipindi changu ni cha dakika kama 45 tu, ili tukapate chakula. Bwana asifiwe sana. Sasa nisikilize vizuri. Pointi ya tatu ambayo Mungu amenisemesha sana kwenye kifungu hiki sana kuliko kawaida, akasema kiwango cha kushindwa kwako, kiwango cha kushindwa kinadhihirisha kiwango cha unavyomjua Mungu uliye naye. Nataka niongelee hiyo. Kiwango cha kushindwa kinaonyesha wazi kiwango cha unavyomjua Mungu uliye naye, uliyemwamini. Ngoja nikupeleke taratibu. Ndio maana nilitangulia kukupa andiko nikakwambia wamjuao Bwana ni hodari na wanatenda mambo makuu, na hiyo ndio standard ya kibiblia. Sasa ukiona utendaji wako hauna uhodari wowote, ukiona maisha yako hayajaambatana na mambo makuu, yani swali na jibu lake ni kwamba kwa nini siambatani na uhodari? Kwa nini siambatani na mambo makuu? Sijamjua Bwana kwa kiwango cha kutenda mambo haya. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wengi wa kushindwa kwangu, wengi wa kushindwa kufanya yale ambayo Mungu amenipa ni picha, ni ujumbe, ni message ya kwamba kiwango changu cha kumjua Mungu bado kiko chini, na sio kukata tamaa, na sio kulalamika, bali ni kwenda kupiga magoti na kumwambia Bwana, jifunue kwa upya kwangu. Bwana, jifunue upya kwangu, nataka nikujue, nataka nikufahamu, ili nitende na wewe mambo makuu. Sema amina. Sasa kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, mtumishi, nimetangaza mgogoro na Mungu. Yaani nimetangaza haiwezekani niombe miezi mitatu alafu Mungu hajajibu, nimebaki vile vile. Sasa hivi nimempa Mungu siku 14, asipofanya naingia naye kwenye mgogoro hatari sana. Nikamwambia Mungu hatishiwi nyau. Ndio kama namwambia Mungu hatishiwi nyau. Bwana asifiwe. Yaani wewe kwa sababu ya kiwango chako cha chini cha kutokufuata kanuni, cha kutokufuata taratibu, cha kutokumjua Unashindwa, alafu ile kesi unaanza kumuuzia Mungu, unaanza kumlalamikia Mungu. Ngoja nikwambie kwa Musa alipoenda kwa Farao, akafika kwa Farao siku ya kwanza, wakati Mungu amemwambia akamwambie Farao aachie watoto wangu. Musa alipoingia akamwambia Farao, Mungu amenituma achia wana wa Mungu. Farao alimjibu Musa majibu ya ajabu sana, akamwambia Bwana ni nani na Mungu ni nani hata niachie watu hao? Akamwambia tena, ninawazidishia adhabu na ghadhabu juu yao, watapata tabu kuliko kawaida. Ngoja nikwambie, Musa hakunung'unika, sema amina. Musa alikuwa ni mtu wa maombi, Musa alikuwa ni mtu wa ufahamu, na aliamua kufanya ili Mungu aliye naye ajulikane kwa Farao ni Mungu wa aina gani. Na katikati ya Musa kutenda na Bwana, Mungu alijifunua kwa Farao. Kufika pigo la nne, Farao akanyosha mikono akasema, Yesu ni Bwana na Mungu ni Mungu, nitamwabudu Mungu wako. Sema amina. Kiwango cha kushindwa kinakupa ujumbe mzuri sana wa level au hatua ulionayo ya kumjua Mungu mwenyewe. Unanielewa vizuri? Usinikasirikie. Ndio kile mwenzako muulize, unashindwa mara ngapi? Umeshindwa kwenye mangapi? Message ni kwamba bado hujamjua Mungu, bado hujamjua Mungu. Na hapo ndio tunatakiwa tuanzie kwenye kongamano hili, tumtafute Mungu wa kweli, tusitafute nguvu zake, tutafute maarifa yake. Tukitoka hapa mwaka kesho tukatende mambo makuu na ya nguvu na yanayodhihirisha Mungu tuliye naye. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninatamani, unajua kuna siku nilibadilisha maombi nikafunga siku 90. Siku 90 nimefunga. Yaani mimi sasa nimefika sehemu napenda Mungu wa vitabu fulani kwenye Biblia. Na ndio nikasema nataka Mungu wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Yaani nikaspecify kabisa. Yaani sitaki tu Mungu je, nataka yule Mungu wa kitabu cha Matendo ya nini? Ya Mitume, ambaye watu tu wakila mafungu ya 10 wakisogea tu hivi wanakufa wenyewe. Sema amina. Ambao nikipita tu namna hii kwenye geti la mlango wa Misri, viwete wanasimama. Sema amina. Yaani nilifika sehemu nikasema simtaki Mungu asiyetenda, nataka nijue hawa jamaa walikuwa na Mungu wa aina gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wewe unaweza ukachagua unataka Mungu wa namna gani kwenye Biblia ile, mtu anayekuvutia. Kama unataka Mungu wa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, ni the same God we have today. Sema amina. Ni Mungu yule tuliye naye, yule Mungu ambaye anazima nguvu za moto, sio kwa maombi, sio kwa kuabudu ndio uwepo ushuke. Wale jamaa hawakuomba, wale jamaa hawakuabudu, wale jamaa hawakuwa na hofu, walisimama namna hii, alafu ghafla Mungu wao akatenda mbele ya mfalme, nchi nzima ikapiga magoti kwa Yehova. Sema amina. Tunataka Mungu ambaye mtu akimkufuru Mungu wako analiwa na chango muda huo huo, hahitaji maombi marefu, Baba mchukue huyu mtu. Tunataka Mungu ambaye unaomba maombi mafupi anajibu kwa moto kama Mungu wa Elia. Sema amina. Huyo ndo Mungu tunataka, lakini ili tufike hapo lazima tumjue, lazima tumjue, lazima tumjue, lazima tumjue. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mimi naenda haraka, naweza nisisome maandiko mengi, lakini utanielewa. Andika pointi yangu ya nne. Andika pointi yangu ya nne. Leo nataka nikupe fact kwanza kwenye eneo hili, alafu tutakuja kufundishana sasa namna. Nikiingia kwenye namna ndio utaelewa sasa kwa undani. Leo tunaweka msingi. Pointi yangu ya nne ni kwamba kadri unavyozidi kumjua Mungu ndivyo kushindikana kwa mambo kunapungua. Kadri unavyozidi kumjua Mungu kwenye maisha yako, impossibility, kushindikana kwa mambo kwenye maisha yako kunapungua. Kadri unavyozidi kuongeza kiwango cha kumjua Mungu, kadri unavyozidi kuongeza kiwango cha kutembea na Mungu, kushindikana kwa mambo kunapungua. Ngojeni niwape mfano mzuri. Mimi nimejifunza na naendelea kujifunza na ninamwamini Mungu, iko siku tutamdhihirisha Mungu vizuri na nguvu zake kwa Nilihudhuria mikutano, nadhani Dr. Sinati yuko hapa naye. Nilihudhuria mikutano ilifanyika Dar es Salaam ya kuna wazungu fulani wa huduma ya bonge. Walifanya mikutano 6. Okay, ilikuwa sita kwa mara moja. Ilikuwa mikutano sita kwa mara moja Dar es Salaam. Mimi nilihudhuria, ilinikuta niko Dar es Salaam. Wale jamaa wana siri. Na Dr. Mashauri kuna point aliongea akasema muombe Mungu arahisishe njia za kupokea mema. Kuna point aliongea hiyo. Mimi nikaelewa sana. Wale jamaa utendaji wao na Mungu umerahisika sana. Na unaweza ukadhani ni mzaha, na wakati mwingine unaweza ukahisi ni mazingaombwe fulani. Unajua mimi nimefika kwenye mkutano, wametenga eneo. Lile ni eneo la wagonjwa na watu wenye shida wanaohitaji kuombewa. Mimi nilipofika pale niliogopa kwa sababu wa ambulance zinaleta watu kutoka hospitalini. Wako hoi. Yaani mtu mwingine ukimwona unasema huyu atakufa muda wowote. Amelazwa. Nilikuwa nimekaa eneo fulani, yani mama mwingine hawezekani, amelazwa tu pale. Yaani wamemlaza. Ukiangalia huku wanaletwa viwete, sio walitolewa wapi? Vipo, yani eneo limejaa. Hilo ni eneo maalum kwa watu wanaotaka kuombewa. Sasa jamaa kwanza kahubiri, alipomaliza kuhubiri, amaliza kabisa kuhubiri. Nilimshangaa sana. Alimaliza kuhubiri, akafunga Biblia yake vizuri, akamshukuru Mungu. Akaenda kwanza pale juu, wakaanza kupiga selfie. Unaelewa selfie? Yaani anapiga na wazungu wenzake kuelekea umati wa watu. Akapiga picha tu za kutosha na watu na waimba sifa. Mimi naangalia. Alipomaliza akarudi sasa. Aliporudi akasema sasa huu ni muda wa watu kupokea miujiza. Nadhani anaomba maombi kama sisi tunavyotoka jasho kiasi hiki. Yaani aliposimama anatoa matamko. Unaelewa matamko? Anatoa matamko. Anasema sasa viwete wote simama kwa jina la Yesu. Ndio amemaliza kuomba hivyo. Ndio amemaliza kuomba hivyo. Wote viziwi na amuru msikie kuanzia sasa. Sio akimaliza hivyo, nadhani ndio amemaliza kuombea hivyo wagonjwa, sio mpaka tuwekee mikono tushindilie mpaka nywele zako ulizoenda saluni zinaharibika. Hapana, ndio amemaliza hivyo. Baada ya hapo unaanza kusikia kule wana jamani, muujiza uko huku, jamani, muujiza uko huku, jamani, yani watu wanaamka, watu wanaamka, watu wanaamka, watu wanaamka. Tunamtaka Mungu wa namna hiyo, tunamtaka Mungu wa namna hiyo, na hakuna namna tutatembea na Mungu wa namna hiyo mpaka tufike hatua tumjue vizuri na kwa kiwango cha juu. Bwana asifiwe. Kwa kumjua Mungu, pale unazidi kumjua Mungu, kushindikana kwa mambo kwenye maisha yako kunapungua. Impossibility. Mambo mengi unakuta hayawezekani, mambo mengi unakuta yanashindikana. Unafika sehemu unakata tamaa. Yaani ukiona mambo yanashindikana mengi, nataka uconnect na tunachokiongea hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Katika hicho nilichokisema, andika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18. Yaani Mungu nisaidie. Karabasakata. Mungu nisaidie. Kitabu cha Isaya 43:18. Nisikilize vizuri. Siku moja mimi nilisikia na nitakuja kuongea hicho kiwango cha sana ni kipi, lakini nimelisikia hivi na niamini. Mimi Mungu amenisemesha zaidi ya mara 100 sasa na nilifanyia kazi neno. Ameniambia hivi, kwenye kamusi ya mbinguni hakuna neno kushindikana. Nataka unipate vizuri sana. Akaniambia kwenye kamusi ya mbinguni hakuna neno kufanyaje? Kushindikana. Hakuna neno lisilowezekana. Hakuna neno kwamba hili ni gumu. Akaniambia sina huo msamiati. Akaniambia huo msamiati uko kwa wanadamu. Wanadamu ndio wameutengeneza, wanadamu ndio wanatembea nao. Sasa akaniambia ukitaka kutenda kwa kiwango chako, ukitaka kutenda kwa madhihirisho yangu, nijue mimi mpaka ufike kwenye kiwango ambacho akili yako, ufahamu wako utakuonyesha kwamba hakuna lililo gumu mbele ya Mungu. Ukishafika level hiyo, ninakwambia ndo zile Jangwani. Hivyo imani mnayo kabisa? Unajua inabidi tuanzie chini kwanza. Tuachane na jambo. Tuachane na jambo. Wangapi wanaamini Mungu anatoa maji kwenye mwamba? Hivi unaziona hizo simple logic? Si unaziona? Nataka ufike sehemu ujue kama una Mungu na kila kitu. Lakini swali la changamoto, tunapungukiwa wapi? Watumishi, mnanielewa? Tunapungukiwa wapi? Tunakwama wapi? Kwa nini hatufanyi, hatutendi katika ile ukamilifu wote? Kwa nini hatutembei katika ule utimilifu wote? Ndio inakuja mjue sana Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ongeza na hivi vitabu hapo. Kwa mfano, andika kitabu cha Marko 9:23. Marko 9:23 yenyewe inasema hivi: kwa Mungu yote yanawezekana. Na mimi nataka tuende na standard za Biblia. Kwa Mungu yote yanawezekana. Yote. Yote. Na hiyo ndio msamiati na kamusi ya mbinguni iko hivyo. Iko hivyo yote, sio moja, yote. Sasa shughuli yetu wanakongamano, tukuze kiwango cha kumjua Mungu mpaka tufikie kiwango cha yote yanawezekana. Tukifika hapo tumepona. Bwana asifiwe. Andika na kitabu kifuatacho, kitabu cha Yeremia 32:27. Yeremia 32:27 yenyewe inasema hakuna jambo la kumshinda Mungu. Anauliza, je, kuna jambo lolote? Yaani anaumia, je, kuna jambo lolote? Maana yake yeye kwenye kamusi yake hakuna cha kumshinda. Na wewe sasa lazima tutengeneze fahamu zetu zifike sehemu zikubaliane kwamba hakuna cha kumshinda Mungu. Maadamu tuna Mungu tutatenda makubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umenielewa vizuri hapo? Sasa ngoja na mimi nirudi nitupie definition chache. Mseme kasema na mimi sina definition. Sema amen. Sima niruhusu nitupie definition chache. Mimi sirudi kwenye definition za mema nisije nikaharibu somo langu. Yaani kule mimi sigusi. Bwana asifiwe. Naomba mimi nirudi kwenye definition ya kumjua Mungu. Tuiweke vizuri. Sawa? Tuweke vizuri, alafu naenda kukuombea ili ule mstari wa 21 tuwe tumeugusa vizuri. Alafu bado kuna mistari mingine vipindi vijavyo tutaigusa. Sasa kama mema yetu yameunganishwa na Mungu, basi kumjua Mungu ni nini? Kumjua ni nini? Kwanza nataka utofautishe kati ya neno kujua na kufahamu. Ni vitu viwili tofauti. Kujua na kufahamu. Neno kujua linatumika kwenye mahusiano ya ndani sana. Tena kibiblia limetumika katika mahusiano ya mke na mme, ambapo inafika hatua hakuna chochote kinachofichika kati ya wale wawili wanaojuana. Unanielewa vizuri? Huyu mwandishi angeweza kusema mfahamu sana Bwana Mungu wako, lakini akatumia neno mjue sana Bwana Mungu wako. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo utakuta wanalitumia sana neno, wanasema Adamu akamjua Hawa wakapata mtoto. Sasa kujua ni kufahamu kwa undani. Kujua ni kufahamu kwa undani pasipo kificho, pasipo kificho chochote juu ya kile unachotaka kujua. Kufahamu kwa undani, kwa undani sana, sio juu juu. Unajua kuna vijana wa siku hizi wanasema mimi namfahamu Mungu lakini sio kivile. Yaani anamfahamu Mungu lakini kwa kiwango chake. Kwa kiwango chake anamfahamu Mungu. Bwana tusaidie sana. Sasa tunaposema kujua inahusisha kufahamu kwa undani, pasipo kificho, pasipo, yani hakuna tena kificho chochote kati yako wewe na Mungu, kati yako wewe na yule unayetafuta kumjua. Unanielewa vizuri hapo jamani? Unanielewa vizuri hapo? Na hapo ndio tutakwenda kwa habari ya Musa. Kwenye kitabu cha Kutoka 32 utaona Musa alipoanza kutafuta kumjua Mungu, ilifika level ambayo Mungu hakuweza tena Alijificha kwa Musa na akamwambia Musa, tulipofika hapa lazima uone umbo langu. Hata kama mwanadamu akiona umbo langu anakufa, lakini kwako wewe lazima utakaa kwenye pango, nitaweka mkono wangu kwenye uso wako, nitakapopita mgongo wangu tu ndio utakaouona. Yaani maana yake Mungu anaonyesha level ambayo anataka atende na Musa kwa kiwango cha juu. Kwa unapomsoma Musa na unamtamani Musa na unatamani uwe kama Musa, nenda kwenye siri alizozitumia Musa kufikia hapo. Unanipata vizuri? Unanipata vizuri? Bwana asifiwe. Sasa naomba nikupeleke katika maeneo haya. Kwa hiyo tunaposema kumjua Mungu, tunasema ni kumfahamu Mungu kwa undani katika maeneo yafuatayo. Naomba uyaandike haya maeneo, na Mungu akitupa nafasi, haya ndio mimi kama Mungu atanivuvia, natamani niyawekeze sana kwenye kongamano hili na kwenye ufahamu wa kwako. Eneo la kwanza, kufahamu kwa undani njia zake. Njia zake. Wekeza sana eneo hilo kuliko kawaida. Na wapendwa mlioko kwenye kongamano hili, tunaposema njia za Mungu, tunaongelea ufahamu wa Mungu wa utendaji. Yaani nikishakwambia, nikikwambia tu jamani, hebu nisaidie kujua njia unayotumia kutengeneza soda. Maana yake natafuta ufahamu wako katika kile unachokifahamu. Kwa hiyo unaposema wekeza kutafuta njia za Mungu, maana yake unamwambia Mungu, naomba unipe ufahamu wako ili uniwezeshe kutembea kwa kiwango chako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kujua, tunasema kufahamu kwa undani njia za nani? Za Mungu. Njia za Mungu. Na Mungu akitupa neema, tutaanza kuzifundisha, tutaanza kuzichambua, na hapa pana ugomvi mwingi kuliko watu wanavyofikiria, na hapa ndo tunakwama, na hapa ndo tunashindwa kupokea mema kwa sababu ya kigezo hatujajua. Kwa hiyo eneo la kwanza, lazima uwekeze kufahamu kwa undani sana juu ya njia za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini eneo la pili katika kujua, tunasema lazima uwekeze kufahamu kwa undani. Tafuta kufahamu kwa undani juu ya utendaji wa Mungu. Tafuta mwanakongamano hili, tafuta kufahamu kwa undani juu ya utendaji wa Mungu uliyemwamini. Ngoja nikupe mifano michache, lakini nitakapokuja kupata nafasi tutaingia kwenye kipengele kimoja kimoja. Mimi kwa uzoefu wangu, mpaka kuna somo huwa anasema God of last minute. Yaani Mungu utendaji wake kama usipoangalia, anapenda sana kutenda mwishoni. Mwishoni kabisa. Na mimi nimesoma Biblia nikasema hivi ni kwa nini anafanya hivi? Yaani kuna namna fulani unaingia kwenye shida. Yupo lakini na yeye anawatch ile movie inavyoenda. Anaangalia utakavyo react, utakavyoongea, utakavyofanya nini. Unaweza ukaenda, ukaenda, alafu ukashangaa unaelekea kuzama, anatokea, anakuokoa na anakuweka kwenye utukufu mkubwa. Na neno vizuri, soma Biblia uone. Sasa kama hujawekeza kuwekeza tu kujua Mungu anatendaje katika uchumi, katika afya, katika yani, wekeza, ingia eneo hilo, tafuta, omba, utakwazana na Mungu sana, utakata tamaa sana na hautaelewa. Lakini mimi napenda, angalia wakina Meshaki, Shadraka na Abednego walijua utendaji wa Mungu, wanaliona tanuru la moto ni hilo. Unajua Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia hata kuni zisiletwe. Unajua Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia hata Nebukadneza asitoe makufuri yote yale, lakini Mungu akaacha kuni zikakusanywa. Mungu akaacha wakawasha moto. Mungu akaacha Nebukadneza akaongea kila kitu. Mungu akaacha madogo wale wakafungwa kamba na kila kitu, yaani yupo. Mungu akaacha wakachaguliwa watu wa kuwabeba. Mungu akaacha wanainuliwa mpaka wanatupwa kwenye moto. Ghafla anatokea mtu wa nne katikati yao anayezima moto na jina la Bwana linainuliwa. Ngoja nikwambie, kama hujui utendaji wa Bwana unaweza ukakata tamaa na usielewe. Waulize watu waliofanikiwa hata kihuduma, anaweza akapelekwa sehemu akakaa muda wa kutosha, Lakini kama anaelewa utendaji wa Bwana, nakwambia ataendelea kumwamini Bwana, ataendelea kumwabudu Bwana, ataendelea kumtukuza Bwana, na mwisho wa siku mambo yatabadilika. Kamuuliza Abrahamu, mzee wa watu amehesabishwa nyota usiku. Hivi naelewa shughuli ya kuhesabu nyota? Akatolewa kwa mzee watu akapelekwa baharini kuhesabu mchanga. Amehesabu mchanga yule mzee, imefika sehemu havihesabiki. Alafu Mungu anamwambia mzee, yani wewe ndio utakuwa hivyo. Ibrahimu akatoka pale, ikapita miaka ya kutosha. Lakini ukisoma kitabu cha Warumi kinasema, lakini Ibrahimu akiona ile imani hakusita katika kumwamini Mungu, huku akijua hakika atatenda yote aliyomwahidi. Sema amina. Bwana atatenda yote aliyokuahidi. Simama katika njia zake, simama katika utendaji wake, utamwona Bwana. Kwa hiyo eneo la pili, lazima uelewe kwa undani utendaji wa nani? Wa Mungu. Hiyo nakupeleka kwenye kumjua Mungu, uanze kuingia kutafuta yale matofali. Eneo la tatu, kumjua Mungu tunasema ni kumfahamu Mungu kwa undani. Dr. Mashauri aliongea hiyo, ni kufahamu kwa undani tabia zake na asili yake. Wekeza sana kutafuta haya, tabia zake na asili zake. Wekeza sana kutafuta kujua tabia za Mungu, asili za Mungu ni zipi. Kuna wakati yani wale tuliokuwa kwenye kambi la mwezi wa 6 kule Dar es Salaam, nadhani mnakumbuka, tulikuwa tunachambua asili za Mungu, si mnakumbuka? Mimi niliwekeza kuziangalia asili za Mungu kwenye Biblia na kujifunza juu ya asili za Mungu. Jamani, yani asili za Mungu zinatosha kumwamini Mungu. Yaani ukianza ni mwaminifu. Yaani ukianza tu ni mwaminifu. Yaani ukisema tu mwaminifu, unajua inatosha. Inatosha kabisa. Yaani ukitoka ni wa huruma. Sasa mbona kuna wakati naona mambo haya, kumbe ni wa huruma. Ukisoma ni wa upendo. Yaani zile asili za Mungu ukizielewa zitakufanya umwamini Mungu zaidi ya chochote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio mwingi wa hasira, ni mwepesi wa rehema. Sio, yani kuna vitu ambavyo lazima uvijue, na hapo ndio tunasema unaanza kumfahamu Mungu. Sio unamwamini tu, sema Bwana Yesu nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe, amen. Ukiwa mimi namfahamu Mungu, sio kivile. Hapa tunasema tunataka tuweke mizizi, tukite nanga kwa Mungu wetu ili tuwe majasiri na hodari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh my goodness. Eneo lingine la kumjua Mungu, nataka umfahamu Mungu kwa undani. Ufahamu Mungu kwa undani, uwezo wake. Eneo la kumfahamu kwa undani, uwezo wake. Uwezo wake. Wekeza kumfahamu kwa undani sana uwezo wake. Uwezo ukatenda na Mungu kama uelewe uwezo wake. Uwezo ukamdhihirisha Mungu wako kama uelewe uwezo wake. Ukitaka kutenda na Mungu vizuri, tafuta eneo la uwezo wake. Uwezo wake. Alafu utashangaa kwenye huduma yako viwete wanatembea, vipofu wanaona, wagonjwa wanapona. Sio kwa sababu wewe ni unaujua uwezo wa kwake jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Eneo lingine na la mwisho mwisho ninapotaka niende kukuombea sasa. My goodness. Eneo lingine la kumjua Mungu ni lazima uwekeze zaidi kujua utajiri ulioko ndani ya jina la Yesu. Utajiri ulioko ndani ya jina la Yesu. Wekeza kutafuta kujua utajiri ulioko ndani ya jina la Yesu. Hasa haya ni maeneo ambayo natamani sana kwenye kongamano hili uondoke haupapasi kwenye maeneo haya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri hapo? Sasa kama ni hivyo, andika sentensi hizi mbili, alafu tunaenda kuomba kwa wakati huu. Kama ni hivyo basi, kumjua Mungu kutakusaidia wewe Kumjua Mungu kutanisaidia mimi, namba moja. Kumjua Mungu kutanisaidia mimi, namba moja, kuelewa mambo ya roho, kuelewa mambo ya roho. Kumjua Mungu ndio kunakusaidia wewe au mimi kuelewa mambo ya roho yote ambayo yapo kwa ajili yako. Kumjua Mungu kuna kusaidia kuelewa mambo ya roho. Kuna watu kwenye mambo ya roho wanabahatisha. Kuna watu kwenye mambo ya roho wanaenda kwa sababu tu, lakini hawaoni, hawajui wafanye nini, hawajui Mungu amekusudia nini, kwa sababu wanaona giza. Sasa tunapokwenda hapa, kumjua Mungu kuna kusaidia kuelewa mambo ya wapi? Ya roho. Lakini namba mbili, kumjua Mungu kuna kusaidia kutenda pamoja na Mungu. Kutenda, yaani utendaji wote pamoja na Mungu unaamuliwa na kiwango chako cha kumjua Mungu. Kama umekusudia kutenda kwa kiwango kikubwa, lazima turudi tutafute kumjua na Mungu. Hakuna namna tutatenda kwa kiwango kikubwa kama hatumjui Mungu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Jamani, unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Lakini namba tatu na mwisho, kumjua Mungu kunakusaidia kupata tafasiri nzuri ya maono ulionayo na Mungu. Tafasiri nzuri ya maono ulionayo na Mungu inakuja pale unapomjua Mungu. Kama kiwango chako cha kumjua Mungu kiko chini, hata uwezo wako wa kutafasiri kule unakwenda na Mungu huwezi, kule Mungu anakupeleka huwezi. Na ndio sababu utamkuta mtu atafanya jambo hili wakati Mungu alitaka afanye hili, atakwenda kufanya hiki wakati Mungu anatamani awe hivi. Nini kinasababisha? Hamjui Mungu na hapati tafasiri nzuri ya kule Mungu anampeleka. Hapo ndo utaungana na mimi uelewe kwa nini Musa aliwekeza sana kumjua Mungu kuliko vitu vyote vile. Nadhani 90% ya maombi ya Musa ilikuwa ni kutaka kumjua Mungu. Alijua kwa sababu jamaa alitamani, alijua nikishafika kwenye level hiyo, na nimekuambia kujua ni kufahamu kitu pasipo kificho. Akifika kwenye level hiyo, ndio maana amefika kwenye level ambayo anashauriana na Mungu. Sijui kama mnanielewa jamani. Anashauriana na Mungu, anaongea na Mungu uso kwa uso. Biblia inatumia neno kama mtu na rafiki yake. Yaani Biblia inakuonyesha kiwango cha yale mahusiano kilivyokuwa kama mtu na rafiki yake. Na alipofika hapo, mimi nadhani Musa ndio maana alikuwa anatamka tu. Anafika kwenye bahari ya Shamu. Mtumishi Marisa, nataka utafakari hizi, sawa? Kuna kuomba na kuna kutamka. Na hii tutakuja tuiongee vizuri kwa watumishi walio hapo wanataka tena na Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Musa hakuomba. Musa alikuwa anatamka. Musa alikuwa anaamuru, vitu vinatokea. Na ndio maana anafika kwenye bahari ya Shamu, umsikia anaomba sala ndefu, lakini anafika pale anapiga fimbo kwenye nini? Kwenye maji yanatawanyika. Ulikuwa msikia anaenda kupiga nyama itoe maji akiomba. Anafika pale anaamuru, anapiga fimbo moja, maji yanatokea. Sasa ukiona mtu amefika ngazi ya kutamka vitu vinatokea, huyo mtu maana yake ni kwamba kiwango chake cha kumjua Mungu kiko juu sana. Yeye na Mungu ni wamoja, yeye na Mungu nao ni moja, yeye na Mungu wanawaza kimoja, na ndio maana anachosema yeye Mungu anakifanya muda huo. Fikiria Elia Mtishbi anamtokea mfalme Ahabu, anasema mvua haitanyesha kwa miaka 3.5. Alafu Elia anasema ila kwa neno langu, sio neno la Mungu, neno langu. Sasa wewe uwe umeshiba kande, katamke na kande zako, katamke. Jaribu jaribu tu utaona, ndio uelewe kiwango cha yule jamaa kilikuwa sio cha nini, cha kawaida, na hawezi kuongea hivyo mpaka amesikia sawa na Mungu, amewaza sawa na Mungu, na anakwenda kutenda sawa na Mungu ambavyo angetenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, unanielewa vizuri? Kwa hiyo kumjua Mungu ndio kutakupa utimilifu wa maono yako. Kumjua Mungu ndio kutakupa kutembea kwenye maono yako. Kumjua Mungu yani ndio kila kitu kwenye haya yote tunayozungumza. Na ndio maana kifungu chetu kikuu kinaanza na mjue sana. Mjue sana. Na ile sana Yuko pale kimakosa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Ninapokwenda kumaliza, niliongea kwa haraka kwa sababu nilikuwa nakimbizana na muda wangu vizuri. Naomba nikupe kitabu cha Danieli 11:32 pale nilipokuwa nazungumzia uhodari wa kutenda kwako unategemea kiwango chako cha kumjua Mungu. Nilikuwa namaanisha kwenye kitabu cha Danieli 11 mstari wa 32. Naomba uongeze kwenye maandiko ambayo utakuwa nayo siku hii ya leo. Sasa kwa neno hilo na kwa andiko hilo, kwa neno hilo na kwa andiko hilo, nataka sasa usimame tukamuombe Bwana. Nataka usimame tukamuombe Bwana. Sasa nisikilize vizuri. Tutaomba kwa dakika chache, alafu tutakwenda kupata chakula chetu, alafu tukirudi jioni, sasa kipindi kinachofuata kile tunaitaga ni kipindi cha kuogelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri. Unakwenda kuomba juu ya nini? Unakwenda kuomba juu ya nini? Nitakuja kukufundisha namna ya kumjua Mungu nikija kwenye kipindi kinachofuata. Lakini nisikilize vizuri. Ninasikia moyoni mwangu, mwambie Bwana akupe akili ya kumjua. Mchana mwambie tu Mungu akupe akili ya kumjua. Nitakuja kuwafundisha vizuri, utanielewa. Huwezi ukajilazimisha, lakini kuna akili maalum, kuna uwezesho maalum wa kumjua Mungu. Na hata kwenye kongamano hili, kwa sababu ni kongamano la uwekeza katika kumjua Mungu ili yale mema yashuke, hebu tumwambie Bwana atupe akili ya kumjua. Tunatamani kutenda kwetu kwa mwaka 2022 kusiwe kama kwa mwaka huu. Tunatamani huduma zetu kwa mwaka 2022 zisiwe kama za mwaka huu. Uchumi, afya, kila eneo, lakini hatuwezi kuhama mpaka eneo hili la kumjua Mungu likae sawa. Nyosha mikono yako juu. Rama zakatapa. Yesu, hii ni mikono yetu hii.
Bwana, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, anza kuomba. Ramasakatapasata lekanakapapapapapa. Shuka Yesu, shuka Roho, gusa watu hawa, gusa ukumbi wote, gusa watoto wako kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Uzito wa kutokumjua Bwana, giza la kutokumjua Bwana tunalikataa kwa jina la Yesu, tunaliondoa kwa damu ya Yesu. Rabasakatapa lekeseke sikatapa lamasakatapa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya kumjua Bwana iachiliwe juu yako. Kwa nini unashindwa? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini huwezi? Kuna vitu havijakaa sawa, kuna vitu havijafunguliwa, kuna uwezo bado umekwamishwa, kuna fikra hazijakaa sawa. Mlilie Bwana kwa dakika chache, mlilie Bwana kwa dakika chache. Bwana atutoe, Bwana atuhamishe. Bwana
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Tunajiachilia mchana wa leo, tunakumbuka tena mchana wa leo,
Kukujua wewe unatusogeza kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya